Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka wakala wa barabara Tanzania TANROADS na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA kuendelea kudhibiti na kuhakikisha magari yanayotumia barabara zote nchini hayazidishi uzito. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde Geoffrey Mwakihaba amewakumbusha Wakristo umuhimu wa kuweka tumaini kwa Yesu Kristo. Tanzania leo inaungana na mataifa mbalimbali kuadhimisha siku ya hali ya hewa duniani, huku wito ukitolewa kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari na kutunza mazingira. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis ajitokeza hadharani kwa mara ya kwanza baada ya kulazwa hospitali kwa muda wa wiki 5. Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika Upendo TV Habari. Jina langu ni Rose Pallangyo, nitakusomea habari za kitaifa na hapo baadaye habari kutoka mataifa mbalimbali, na kisha tutaungana na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kupata utabiri wa hali ya hewa. Kumbuka habari hii pia unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Upendo Media. Endelea pia kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Na tuanze na habari za kitaifa moja kwa moja tukianzia huko mkoani Njombe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka wakala wa barabara Tanzania TANROADS na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA kuendelea kudhibiti na kuhakikisha magari yanayotumia barabara zote nchini hayazidishi uzito ili barabara hizo ziweze kutumika kwa muda mrefu. Amesema barabara nyingi zinazojengwa nchini zinaharibika mapema kwa sababu baadhi ya magari yanayozitumia yanazidisha uzito ambao barabara hizo haziwezi kuhimili. Ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa shule ya msingi Igwachanya wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, ambapo ameongeza kuwa serikali imefanya kazi kubwa ya kuimarisha miundombinu ya barabara ikiwamo kuunganisha makao makuu ya mikoa, kazi ambayo sasa imekamilika.
Hii barabara yetu hii itakuwa na uwezo wa kubeba kupitisha gari lenye uzito wa juu ni tani 20. Tukianza kupitisha malori tani 50 60, tutaua barabara. Alafu barabara inakaa miaka miwili tu. Kwa hiyo wananchi tuwe walinzi. Mtu analeta mlori hapa hapa mpaka kule tani 40, barabara hii ataiua siku mbili tu. Na tunapata shida, barabara zetu nyingi zinakufa kwa sababu zimejengwa kwa ukomo wa tani, lakini mtu anapitisha tani zaidi ya uwezo. Hata hatuwezi kujenga vituo kote kote huko, ni lazima sisi wenyewe tulinde. Haya ni mambo muhimu sana.
Katika hatua nyingine, waziri mkuu amewaagiza wakuu wa wilaya na wakurugenzi kushirikiana na watendaji wa kata kusimamia kuwafuatilia watoto wote wenye umri wa kwenda shule waliopo kwenye maeneo yao na wahakikishe wote wanakwenda shuleni.
Mtoto wa Kitanzania kwenda shule ni lazima. Mtoto wa Kitanzania kwenda shule ni lazima. Mtoto huyo umemzaa wewe, sawa kabisa, wa kwako, sawa kabisa, kwenda shule lazima. Na tumeweka na sheria ya mzazi anayesema huyu mwanangu sitaki kumpeleka shule, huyo ana mkondo wa sheria unamfuata. Na ndio kwa sababu hata marais wetu kuanzia wa rais wa awamu ya 5 Dr. Magufuli na rais wa sasa wa awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakaendelea kusema kuwa elimu hii kutoka chekechea mpaka form 6 hakuna ada wala michango ya hovyo hovyo, ili kukuwezesha we mzazi kumpeleka mtoto huyo shule. Na ndipo hapo palipoweka na kasheria kakukubana wewe mzazi usiyetaka mtoto wako kumpeleka shule, alafu unampa maandazi, unampa ndizi, unampa viazi akauze sokoni. Ndugu yangu, utaishia gerezani.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Wanging'ombe, Dr. Festo Dugange, amesema kazi kubwa ya maboresho katika sekta mbalimbali ikiwamo sekta ya afya yamefanyika.
Katika wilaya hii Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya bilioni 12 milioni 700. Tumejenga zahanati 19, tumejenga za vituo vya afya 8 na hospitali ya wilaya. Jumla ya vituo vya afya vipya kwa miaka minne ni 28, 8 kama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais ametupa watumishi, ametupa magari ya wagonjwa matatu, ametupa gari ya usimamizi. Wajawazito Na wagonjwa mahututi sasa changamoto ya kukodi magari ya wagonjwa tumeondokana nao, na tumekubaliana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ni marufuku mama mjamzito kulipishwa fedha ya mafuta wala posho kwenye gari la wagonjwa, na tunaendelea na utaratibu huo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema viongozi wa mkoa huo wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na wanatimiza malengo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwahudumia Watanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukuhakikishie kwamba tutasimamia miradi yote ya serikali, tutasimamia pesa yote ya serikali, tunafanya kazi kwa upendo, na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu huwezi kupata mahala pa kufanya utatuzi wa migogoro ya watumishi wa serikali na viongozi wao. Tunafanya kazi kwa kushirikiana, kwa kusaidiana na ushirikiano mkubwa wa chama na serikali na watu wa Wanging'ombe, ajenda yao kubwa ni maendeleo. Na mwisho, Wanging'ombe hoye! Wanging'ombe hoye! Mheshimiwa Dugange hapa amezungumza kuhusu maendeleo, kazi ambayo Mama Samia amefanya kwa miaka mingapi? Miaka mingapi?
Mtazamaji, kutoka huko mkoani Njombe. Na sasa tuangazie habari kutoka jijini Mbeya, ambapo askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde Geoffrey Mwakihaba amewakumbusha Wakristo umuhimu wa kuweka tumaini kwa Yesu Kristo pamoja na kuliamini na kulifanyia kazi neno la Mungu ili Mungu aweze kubariki kazi za mikono yao. Ametoa wito huo wakati akiongoza ibada ya uzinduzi wa ushirika mpya wa Emau pamoja na kuweka jiwe la msingi katika nyumba ya kuishi mchungaji wa ushirika huo ambayo imefanyika katika ushirika mpya wa Emau jimbo la Mbeya Magharibi, ambao kwa muda mrefu umekuwa ni ushirika wa maandalizi kwa mujibu wa taratibu za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Yesu aweza kugusa shida zetu na maisha yetu kwa ishara mbalimbali. Lengo kubwa ni kumwamini na ili tuwe na uzima. Tupo kwenye kilele au kwenye wiki na wiki la tatu sasa hivi tunaelekea kwenye safari ya Yesu ya mateso na hata kufa pale msalabani. Ni wiki la tatu hili. Tunapanda na Yesu Kristo kuelekea Yerusalemu. Na Yerusalemu ilikuwa ndio kilele cha huduma ya Yesu pale msalabani ili watu wawe na uzima. Kichwa cha wiki kinasema tumtazame Bwana aliye tumaini letu. Lakini ndani ya majuma haya 9 Yesu anasema tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu. Kichwa cha wiki kinasema tumtazame Bwana aliye tumaini letu.
Akisoma risala ya uwekaji jiwe la msingi la jengo la kuabudia usharika wa Emau, mwinjilisti wa mtaa wa Iwindi Marco Mbogo ameeleza baadhi ya faida na changamoto zilizopatikana katika kanisa hilo tangu lilipoanza huduma kama mtaa hadi kufikia kuwa usharika kamili.
Wakristo wa usharika wa Emau kwa umoja na ushirikiano wamefanikiwa kujenga jengo la kuabudia ambapo kazi ya ujenzi bado inaendelea na kuanza ujenzi wa nyumba ya kuishi watumishi. Baba Askofu, ujenzi wa jengo la kuabudia mpaka sasa limegharimu Tanzania shilingi milioni 136,970,000. Bado usharika unakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, ukosefu wa nyumba ya kuishi mtumishi. Hali hii hupelekea kupanga nyumba ambazo hazimpi mtumishi kuwa na utulivu, kwani nyumba hizo zina mwingiliano na wapangaji wengine. Mbili, ukosefu wa miradi, sababu usharika ndio unaanza. Tatu, kushindwa kuwahudumia watumishi ipasavyo, sababu kazi za ujenzi zinaendelea. Nne, ukosefu wa jengo la kuabudia watoto. Tano, kupewa michango sawa na sharika ambazo ni za muda mrefu.
Nao baadhi ya wachungaji na Wakristo waliohudhuria katika ibada hiyo ya uzinduzi wa usharika wameelezea furaha yao ya kuzinduliwa kuwa usharika kamili wa Emau.
Pia ninaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya ibada nzuri ya leo ambayo tumeanza na uwekaji wa jiwe la msingi kwenye nyumba ambayo ataishi kiongozi wa usharika huu. Hii inaonyesha jinsi ambavyo Wakristo wa usharika huu wana moyo wa utumishi na kuona umuhimu wa kiongozi wa usharika asikae katika nyumba za kupanga, akae peke yake. Lakini kipekee namshukuru sana Baba Askofu kwa namna ambavyo amesimamia zoezi zima hili na kwa ujumbe wa neno la Mungu ambalo amehubiri leo. Kati ya mengi ambayo amezungumza ni pamoja na watu kuwa na msingi wa kumwamini Mungu bila hata kuzingatia miujiza, kwa sababu Mungu anatenda mambo makuu Si lazima tuvutwe na miujiza kumwamini Mungu, ila kujua uhakika wa utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu na kwamba anaweza kutuvusha.
Pekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 3 kwa ajili ya uzinduzi wa usharika wetu ambao kimsingi ulianza kama mtaa lakini pia kwa kijiji huko nyuma. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu huduma hii imesogelea watu pia. Maana hapo kwanza tulikuwa tukivuka ng'ambo ya mto kufuata huduma ya kisharika ya kama usharika wa Mbalizi tu ya mtaa, lakini kwa sababu ya uzinduzi huu huduma hii imekaribia tena upande huu wa pili wa barabara ya Tazama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzinduzi wa nyumba ya mtumishi wa Mungu mchungaji ambayo imekuwa karibu sasa na eneo la kanisa. Lakini pia kwa kazi hii tunategemea mengi mazuri kwa
Kipindi hiki ni kizuri, kimetukumba kuweka jiwe la msingi. Ni kipindi cha Kwaresma, tunayaendea mateso ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wajibu pekee kuweka kumbukizi ya kuwavuta watu tuyatambue yale majuto aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuishi katika njia hizo, kwa sababu bila kufa yeye sisi tusingeokoka.
Mtazamaji, kutoka huko jijini Mbeya, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Dodoma ambapo Tanzania leo imeungana na dunia kuadhimisha siku ya hali ya hewa duniani, ambapo serikali imewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari na kutunza mazingira kutokana na hali ya sasa ya mabadiliko ya tabia nchi kuwa na matukio ya hali mbaya ya hewa, uwepo wa mvua kubwa, joto la juu ya wastani, upepo mkali, mafuriko, ukame na vimbunga kuongezeka zaidi. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile kwa niaba ya waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa katika kilele cha maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani yaliyofanyika mkoani Dodoma, ambapo amesema Tanzania kama mwanachama wa shirika la hali ya hewa duniani na Umoja wa Mataifa umechukua hatua madhubuti ya kukabiliana na changamoto hizo kwa kufanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya hali ya hewa ikiwamo ununuzi wa rada za hali ya hewa na kuwajengea uwezo wataalamu wa hali ya hewa.
Hatua zilizochukuliwa na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukabiliana na janga hili la mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi na mapungufu katika utoaji wa tahadhari ni pamoja na kuboresha huduma za hali ya hewa na utoaji wa tahadhari nchini. Uboreshaji huu pia ni sehemu ya utekelezaji wa ibara ya 59J ya ilani ya uchaguzi ya chama tawala, yani Chama cha Mapinduzi, inayotaka serikali kuimarisha miundombinu ya hali ya hewa na ile ya utoaji wa tahadhari katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia ni sehemu ya utekelezaji wa mifumo ya kitaifa wa utoaji, mfumo wa kitaifa wa utoaji wa huduma za hali ya hewa ya National Framework for Climatic Services, ambao unalenga kuimarisha utoaji na matumizi sahihi ya huduma za hali ya hewa kwa jamii. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya hali ya hewa na usambazaji wa huduma za hali ya hewa kwa jamii, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa uwekaji wa rada za hali ya hewa, vituo vya hali ya hewa vinavyojiendesha vyenyewe automatic weather stations, na kompyuta kubwa ya kisasa yenye uwezo mkubwa wa uchakataji wa data za hali ya hewa kwa ajili ya utoaji wa utabiri wa hali ya hewa. Kwa mjibu wa WMO, kila dola moja ya Kimarekani inayowekezwa katika utoaji wa tahadhari inakadiriwa kurudisha faida dola 10, ambapo kwa baadhi ya maeneo mengine duniani faida hizi zimekuwa kubwa zaidi. Mabibi na mabwana, Aidha, Tanzania kushirikiana na washirika wa maendeleo imeendelea kuboresha miundombinu ya hali ya hewa nchini kupitia programu mbalimbali. Mojawapo ya programu hizo ni utekelezaji unaoendelea wa mradi wa Systematic Observation Financing Facility, yani SOF, wenye lengo la kuboresha miundombinu ya hali ya hewa nchini.
Amesema kuwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita hali ya joto ya dunia imeendelea kuongezeka kutokana na ongezeko la gesi joto duniani, ambapo kwa mujibu wa shirika la hali ya hewa duniani WMO mwaka 2024 ulikuwa wenye joto zaidi katika historia ya upimaji wa taarifa, ambapo joto la wastani la dunia lilipanda na kufikia takriban nyuzi joto 1.55 juu ya kiwango cha kabla ya mapinduzi ya viwanda mwaka 1850 hadi mwaka 1900.
Kwa hali ilivyo sasa ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwa ni pamoja na mvua kubwa, joto la juu ya wastani, upepo mkali, mafuriko, ukame na vimbunga yamekuwa makubwa zaidi na kuongezeka kwa idadi kubwa zaidi.
Mabibi na mabwana, lengo la 13 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs 13 kuhusu utekelezaji na hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi inazitaka nchi wanachama kuchukua hatua za haraka kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Utekelezaji wa lengo hili ni muhimu kwa maendeleo ya malengo mengine yote ya maendeleo endelevu. Katika kuadhimisha siku ya hali ya hewa duniani WMD, Tanzania kama mwanachama wa shirika la hali ya hewa duniani na Umoja wa Mataifa imechukua hatua madhubuti kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi na mapungufu katika utoaji wa tahadhari, ikiwa ni pamoja na uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya hali ya hewa na kuwajengea uwezo wataalamu wa TMA.
Kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA Dr. Ladislaus Chang'a amesema kuwa juhudi za serikali za uwekezaji mzuri katika sekta ya hali ya hewa zimesababisha kuongezeka kwa usahihi wa utabiri wa hali ya hewa hadi kufikia zaidi ya 88% kwa sasa na kufanya huduma zitolewazo na TMA kuwa za kuaminika zaidi. Kauli mbiu ya siku ya hali ya hewa kwa mwaka 2025 ni pamoja tushughulikie pengo la utoaji wa tahadhari. Mtazamaji kutoka jijini Dodoma, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Mwanza. Wanawake nchini wamesisitizwa kuendelea kuiombea nchi na kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye kanisa na serikali. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa idara ya wanawake ya KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria, Dr. Angelina Samike, katika ibada ya maadhimisho ya maombi ya dunia kwa wanawake katika dayosisi hiyo jimbo la Mwanza Kusini.
Mwanamke katika uongozi, hata katika nafasi zingine, ukiacha nafasi za kanisa, hata nafasi za kiserikali au katika vyama mbalimbali. Kwa mfano, kwa nchi yetu tunaye Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni mwanamke na ni mwanamke aliyesimama. Amesimama kwa ajili ya kuitengeneza na kuiongoza Tanzania kwa jamhuri yetu ya Muungano. Kwa hiyo nasi kama wanawake tunamuombea mama huyu, Mungu ampe hekima, amuongezee maisha yenye afya ili aendelee kutawala Tanzania kwa maadili mema ambayo tunayaona kutoka kwake.
Mkuu wa jimbo la Mwanza Kusini, Mchungaji Daniel Kaijunga, ameeleza malengo ya jimbo hilo na kufafanua kuwa ni kuhakikisha wanatumia vyema idara ya wanawake kuinua jimbo hilo, kutengeneza ajira kwa vijana na kuisaidia jamii, kwani tayari wameanza ujenzi wa shule ya watoto.
Tunamshukuru Mungu kupitia kitengo cha wanawake jimbo wameungana kwa pamoja kwa lengo la kuanzisha kituo ambacho kitasaidia kwa kuendeleza vijana wetu katika jimbo, lakini watawekeza na vitega uchumi mbalimbali. Na kwa sababu hiyo wanawake wamekuwa mchango mkubwa katika kanisa.
Ni kuwawezesha vijana ambao hawajapata ajira, kuwapa ajira katika eneo hili. Tutakuwa na fani mbalimbali kutengeneza vifaa vya madhabahu kama kanzu za wachungaji, tutatengeneza kanzu za wainjilisti, tutatengeneza vifaa mbalimbali vya madhabahuni, vitambaa vya aina zote za madhabahu, lakini pia tunaweza kuajiri vijana wa kiume kwa ajili ya kutengeneza misalaba na kutengeneza madawati kwa ujumla na vitu vingine mbalimbali ambavyo vitajitokeza mahali hapa. Lakini pia katika eneo hili tuna mpango wa kufungua shule ya watoto.
Baadhi ya wanawake walioshiriki maadhimisho hayo akiwamo mke wa askofu mstaafu wa dayosisi hiyo Eli Faraja Gule, wametoa wito kwa kina mama kuwatunza waume zao na kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuinua uchumi na kuleta maendeleo kwa familia na jamii kwa ujumla.
Lakini tuwahudumie kina baba. Tumekuwa bize mno wapendwa, tumekuwa bize mno na sakosi na mambo mengine na kutafuta hela. Mungu aliyekupa mume umtunze.
Maendeleo ya jamii hayawezi kutokea kama mwanamke hajatunza jamii yake huko, familia yake huko nyuma. Unapoweka familia yako vizuri, ninaamini kabisa kwamba ndio wanakotoka watumishi wazuri, wafanyakazi wazuri, na hata kufika kanisani tunatoka kwenye jamii hizi za familia. Kwa hiyo tunapoanzia kwenye familia, unakwenda kwa majirani, unakwenda mpaka kwenye serikali.
Tumekutanika hapa kijimbo. Sasa tutakutanika wanawake wote majimbo 9. Tuna majimbo 9 katika dayosisi yetu. Ibada hiyo ambayo mara ya mwisho tuliifanyia Neema Nyegezi mwaka juzi. Mwaka jana mambo mengi tulisimamisha, Lakini mwaka huu tutaifanyia Ebenezer Pasiansi. Mpo?
Ibada ya maadhimisho ya maombi ya dunia kwa wanawake wa KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria imekuwa ikifanyika kila mwaka kuanzia mwezi wa tatu kwa ngazi ya sharika na majimbo, na hitimisho ni ibada ya wanawake dayosisi ambayo hufanyika mwezi wa 8. Jijini Dar es Salaam, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kuongeza siku mbili zaidi za zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mkoani Dar es Salaam, ambapo sasa zoezi hilo litamalizika Machi 25 mwaka huu. Hatua hiyo imetangazwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacobs Mwambegele, kufuatia mwitikio mkubwa wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamejitokeza kwa wingi katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ulioanza Machi 17 na uliotarajiwa kumalizika leo Machi 23.
Huru wa Taifa ya Uchaguzi inaendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mujibu wa ratiba, zoezi hili lilianza tarehe 17 Machi 2025 na lilitarajiwa kukamilika leo Jumapili tarehe 23 Machi 2025. Tume inawapongeza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwa mara ya kwanza, kuboresha au kuhamisha taarifa zao na kupata kadi mpya kwa wale ambao kadi zao zimepotea au zimeharibika. Ndugu wananchi, kutokana na mwitikio mkubwa, tume ilichukua hatua ya kuongeza mashine za BVR, yani BVR kits, pamoja na watumishi katika maeneo yote yaliyoonekana kuwa na watu wengi, na hatua hii imewezesha zoezi kuendelea kwa utulivu katika maeneo yote. Pia imewezesha kuongeza kasi ya kuwahudumia wananchi na kupunguza kwa kiasi kikubwa misongamano kwenye baadhi ya maeneo. Ndugu wananchi, licha ya hatua zilizochukuliwa na tume, bado katika maeneo kadhaa kuna mwitikio mkubwa wa wananchi. Hivyo basi, napenda kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa tume imeongeza siku mbili za uboreshaji wa daftari kwa tarehe 24 na 25 Machi 2025. Kwa hiyo zoezi hili litakamilika tarehe 25 Machi 2025 saa 12 kamili jioni.
Katika hatua nyingine, Jaji Mwambegele alitumia fursa hiyo kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa zoezi hilo halihusishi ubadilishaji wa kadi zilizopotea tangu 2015, huku akionya kuhusu kujiandikisha zaidi ya mara moja ambapo ni kosa kisheria na anayefanya hivyo akitiwa hatiani anaweza kufungwa jela, kutozwa faini au vyote kwa pamoja.
Wananchi wote ambao kadi zao hazijaharibika au kupotea, hawajahama kutoka kata au halmashauri nyingine, hawahusiki na zoezi hili. Mwisho, napenda kuwakumbusha tena kwamba kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ni kosa kujiandikisha zaidi ya mara moja. Ndugu wananchi, mtu yoyote akithibitika amejiandikisha zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani, au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Ndugu wananchi, naomba nitoe wito kwa wadau wote wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na wananchi kwa ujumla, kuendelea kutoa ushirikiano kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuhakikisha kuwa wanaokwenda kujiandikisha na kuboresha taarifa zao vituoni ni wale tu ambao wanastahili kufanya hivyo.
Tume imeshakamilisha uboreshaji wa daftari katika mikoa 30 kwa mujibu wa ratiba, ambapo sasa uboreshaji upo katika mzunguko wa 13 ambao ni mzunguko wa mwisho wa uboreshaji wa daftari kwa awamu ya kwanza. Kutoka jijini Dar es Salaam, na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Manyara, ambapo Wakristo nchini wamehimizwa kuwa na msingi mizuri ya neno la Mungu ndani yao ili wafanyike kuwa baraka kwa wengine na wale wasioishi kwenye maisha ya kumcha Mungu na kuwavuta kurudi kwa Yesu Kristo, ikiwa ni pamoja na kuwafanya watembee kwenye maisha yenye nguvu za Mungu wakati wote. Wito huo umetolewa na mwinjilisti kiongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mbulu, usharika wa Haydom, Emmanuel Jacob, wakati akizungumza katika ibada ya kusifu na kuabudu iliyofanyika usharikani hapo mapema leo, ambapo amesema Wakristo kuwa na msingi ya neno la Mungu na kutambua kuwa kusudi la Mungu juu ya maisha ya mwanadamu ni kusudi ambalo ndani yake kuna nuru ya kimungu.
Tunawasihi kwamba wawe na imani tunapomtegemea Yesu, tuwe na imani kwamba Yesu yeye anaweza mambo yote. Tunapokutana na mambo magumu katika maisha haya hapa duniani, Yesu anaweza yote. Tumtegemee, tumwamini, tumtumikie. Yeye ni mwanzo wa kila jambo na mwisho wa kila jambo.
Awali akihubiri katika ibada hiyo, mwenyekiti wa idara ya vijana wa Dayosisi ya Mbulu, Faustin Paul, amewasisitiza Wakristo kuishi maisha ya kutambua uwepo wa Mungu maishani mwao na kumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yao ili awafanye kurithi uzima wa milele na kushinda vikwazo vya shetani.
Tunapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, yeye ni jicho la roho zetu. Kanisa la Bwana, amen. Kama hauna Roho Mtakatifu, maana yake hauna macho ya rohoni na hauwezi kumtazama Bwana na hauwezi kuona msaada wako mahali gani ulipo. Kama una Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza kuona msaada wako mahali ulipo, lakini kama hayupo Roho huyo ndani yako, huwezi kuona msaada wako mahali ulipo.
Nao baadhi ya washirika waliohudhuria ibada hiyo wakizungumza na Upendo Media wamesema kupitia ibada hiyo wamejifunza kuwa chanya katika jamii na kuwa na maono yatakayowasaidia kufikia kusudi la Mungu.
Nimejifunza kwamba Yesu anaweza. Yesu ni yule yule, hakuna mwingine ila Yesu tu ndio anaweza mambo yetu, kwa sababu alimponya yule aliyekaa miaka 38 pale kwenye bwawa, hakuweza kushuka, lakini Yesu alipofika alipona, maana alimponya. Bwana Yesu asifiwe.
Nimejifunza mambo mengi kwa ujumla. Kama mwinjilisti wetu alivyohubiri, nafikiri tulisikia mahubiri yetu yalienda vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kutoka huko mkoani Manyara, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo wadau wa maendeleo nchini wametakiwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha miundombinu ya elimu nchini, ikiwa ni pamoja na kuwezesha upatikanaji wa vifaa vya kielektroniki ikiwamo kompyuta, ili kuhakikisha kuwa njia za kisasa zinatumika katika kujifunza na kufundishia. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa shule ya sekondari ya Aboud Jumbe iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, Michael Malifimbo, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mradi wa Nasoma unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la Kamara Education Tanzania wenye lengo la kuwezesha shule 15 kila mwaka kupata kompyuta, ambapo pia amesema uwepo wa kompyuta hizo umesaidia kuongeza ufaulu wa wanafunzi kwani wamekuwa wakijifunza vitu kwa undani zaidi.
Pamoja na kwamba idadi ya kompyuta ni hazitoshelezi, lakini kuna kitu ambacho mwanafunzi anaweza kukiona kwa macho ya nyama na akakigusa na kikaleta matokeo. Changamoto ambazo ziko mbele yetu, bado tunahitaji kompyuta nyingi. Kwa mfano, kwa sababu hawa form 1 wanaoanza mwaka huu ni mtaala mpya. Ni mtaala mpya, na huu mtaala mpya unahitaji wanafunzi kutumia sana hii teknolojia nini ya kompyuta. Kwa hiyo bado tunahitaji kompyuta nyingi. Tungekuwa na lebo ya kompyuta nyingi, angalau kompyuta zifike 100, tungeweza kutosheleza hitaji angalau la wanafunzi, kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanatahiniwa kidato cha 4 somo la computer science.
Kwa hiyo ni wito wetu kwa wadau wakiwepo Kamara na watu wengine, kama wanaweza kufadhili kompyuta kwa ajili ya watoto wetu ili watoto waweze kuenjoy na katika swala zima la kusoma.
Meneja wa operesheni kutoka shirika la Kamara, Godfrey Ezekiel, ameeleza kuwa lengo ni kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuboresha afua za elimu katika maeneo mbalimbali nchini na hivyo kusaidia kujenga jamii bora inayoendana na matakwa ya ulimwengu wa teknolojia.
Katika kompyuta ambazo tumeziweka shuleni hapa zina maudhui tofauti tofauti ya masomo yote kuanzia form 1 mpaka form 6, na mojawapo ya masomo ambayo tuliangalia kwa kina ambayo yalikuwa na changes tangu tulivyoweka kompyuta hizi mwaka jana 2024 January, ambapo kwa masomo ya ICS wanafunzi wamefaulu vizuri, ambapo kwa division 3 nafikiri ziko mbili, ila wanafunzi wengi wamefanya vizuri. Na mwanzoni kabla ya kuleta kompyuta hizi shuleni hapa, shule ilikuwa ina kompyuta mbili, ambapo wanafunzi walikuwa wanasoma kwa nadharia na ilikuwa ni ngumu wanafunzi kufanya mitihani kwa vitendo. Hivyo kompyuta hizi ambazo tumewasaidia ama tumezidonate kutoka katika mradi wanasoma zimesaidia kwa kiasi kikubwa kuleta maendeleo chanya kwa walimu na wanafunzi. Katika mradi wanasoma tunalenga kuweka mazingira mazuri ya kujifunza na kufundisha na pia kuwajengea walimu uwezo wa kufundisha kwa kutumia TEHAMA.
Wakizungumzia namna kompyuta hizo zilivyosaidia katika kujifunza, baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamesema kwa sasa wanaweza kujifunza mambo mbalimbali kwa undani na kwa vitendo ikilinganishwa na hapo awali ambapo mambo mengi walijifunza kwa nadharia.
Kama tukiagizwa darasani tukaambiwa tu search vitu mbalimbali tunaweza tukasearch, lakini kabla ya ujio huu wa computer lab hapa tulikuwa tunahangaika na kuwafuata walimu kama wana bando katika simu zao tuweze kusearch. Lakini kwa ujio mwingine kwa ujio wa huu wa lab hapa shuleni kuna kitu kinaitwa word processing. Mwalimu alikuwa anakuja na kitabu darasani akifundisha, tulikuwa hatuwezi kuelewa vizuri na tuwezi kukachi vizuri kichwani. Tulikuwa tuna force ku claim kichwani, lakini kwa sasa hivi kuna computer lab, tuna uwezo wa kuplug na vitu vikakaa kichwani vizuri na tukaweza kuelewa.
Kabla ya kompyuta hazijafika hapa shuleni kwetu Abdul Jumbe, tulikuwa tunatumia kompyuta tatu tu ambazo zilikuwa zinatugea ugumu sisi wa kujifunza. Maybe tunataka tujifunze, tunaingia kusoma kwa ajili ya kutengeneza vitu. Wanafunzi tunaoingia mule kuanzia mpaka 50, kompyuta tatu, kwa hiyo ilikuwa inatugea ugumu kujifunza. Uwepo wa kompyuta hizi imetugea urahisi, kila mwanafunzi anakaa kwenye kompyuta yake anaweza kujifunza kwa ufanisi wa hali ya juu.